Semaji, tamasha limemalizika, kile ambacho mlisema mnaenda kufundisha namna ya kufanya naona kimetimia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hatumfundishi mtu kwa sababu hakuna anaelewa hapa Tanzania. Tunafanya kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya mashabiki wetu, tunafanya kwa ajili ya kuwafurahisha watu wetu, na kila siku tunahakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri, tunafanya mambo mazuri kwa ajili ya mashabiki wetu. Tayari tumeshaweka standard ya kufanya vizuri kwenye matamasha. Kwa hiyo haturudi nyuma, lazima kila siku tufikirie pale ambapo tupo kwenda mbele zaidi. Leo hii mnaona tumekuwa na tamasha la kipekee sana. Hili ni Simba Day ya kihistoria. Imependeza kuanzia kwa mashabiki, namna ambavyo wameitika, lakini kubwa kabisa namna ambavyo mambo yamekwenda vizuri, na mwisho kabisa kila mmoja ameona kiwango cha wachezaji wetu. Hii maana yake ni kwamba tuko tayari kwa msimu ujao.
Tupe hali yako ulivyokuwa nayo baada ya Okwa kufunga goli.
Nilianza kujisikia raha tangu alivyoanza kufunga Kibu D, Kibu D, Kibu Dennis, nikaanza kujisikia raha alipokuja. Kabla Okwa hajafunga zile chenga ambazo Chama alizipiga pale, watu wote wakalala chini, ilikuwa ni hatari. Kapiga chenga watu wakalala kama vile wameona nyuki. Ni balaa kubwa. Niseme tu kwamba yale mateso ambayo wameyapata St George hii leo wanakwenda kuyapata wengine huko mbeleni.
Tarehe 13 mnakwenda kucheza na Simba na Young Africans, lakini kuna swala la jezi. Hili swala lipoje? Mashabiki wanalalamika jezi zimekuja chache na zimeuzwa zimeisha zote. Kuna tamko lolote kuhusiana na jezi kwa hizi siku mbili tatu kuelekea Community Shield?
Swali lako refu sana. Yes, ukweli ni kwamba jezi zimekuja chache na wamenunua zimekwisha. Sasa mzigo mwingine unawasili tarehe 10 na tarehe 11 jezi zitaanza kuuzwa. Kitu tunaweza kuhakikishia wana Simba ya kwamba kabla ya mchezo dhidi ya Yanga lazima kila mwana Simba atakuwa na jezi yake. Mzigo awamu ya pili ambao unakuja ni mzigo mwingi, ni mzigo mkubwa kulinganisha na ule wa awali. Kwa hiyo wana Simba wakae kwa kutulia, watuvumilie siku mbili hizi. Baada ya hapo mzigo utafika na kila mtu atakula jezi yake. Mimi mwenyewe semaji la Simba Day sijapata jezi mpaka muda huu, wasiwe na wasiwasi, kila mmoja atapata jezi yake.
Semaji la Simba Day, imekuwa kwa mara ya kwanza una host event kubwa kama hii. Kabla ya event yenyewe, joto lilikuwaje?
Ya, joto lilikuwa kubwa, lakini unapofanya maandalizi mazuri kwa kushirikiana na wenzio, kwa kupokea maoni na mawazo ya wenzio kwenye management team, inakuwa ni rahisi kwenda kufanya kazi ile ambayo umekusudia. Tumekaa vikao vingi sana. Nafikiri sijawahi kukaa vikao vingi katika maisha yangu kama vikao vya kuandaa tamasha hili la Simba Day. Tumekaa, tumekaa na tumekaa tena. Kila siku tunapanga, tunapangua. Kwa hiyo mwisho siku hadi kufika siku kama ya leo, tayari unajua na kwenda kufanya nini uwanjani. Tayari unajua na kwenda kuongeza nini uwanjani, kwa sababu timu nzima ya utawala inakusaidia, inakufundisha na inakuambia nini cha kufanya. Ukijumlisha na manjedeko ambayo binafsi ninayo, basi tumefanya kitu bora sana hii leo.
Kitu gani ambacho umegundua kwenye event hii ya leo?
Kitu nimegundua, mashabiki wa Simba wanaipenda sana timu yao. Wakati tunaanza kuuza tiketi nilikuwa na hofu sana kwamba watu wasingekuja uwanjani kwa sababu hawana jezi. Simba Day ni sikukuu fulani kubwa hivi ya kitaifa, ambapo mtu kwenda kwenye sikukuu ni lazima avae apendeze, na kupendeza maana yake lazima uvae jezi yako mpya. Kwa hiyo kitendo cha wengi kukosa jezi ikanitia hofu na mashaka makubwa ya kwamba wana Simba hawatakuja uwanjani kwa sababu hawana jezi, kwa sababu hawana mtoko, lakini wakani prove me wrong na tumewaona hii leo wamevaa kila kitu wanachoweza kuvaa na hatimaye tumeujaza Benjamin Mkapa. Hii ndio Simba na huu ndio mwanzo.
Na kumalizia
Mimi na swali moja. Tumemwona Solomon Kalou pamoja na Alexander Song wamewahi ni mastaa kubwa duniani. Mliwaalika ama walikuja katika safari zao mkawaomba wajumuike na nyinyi katika shughuli ya leo?
Ukisikia Simba Day, kila Mwafrika anatamani kushiriki Simba Day. Ni tamasha fulani kubwa sana hivi ambalo kila mtu anatamani kwenda kushuhudia ile excitement. Unajua viwanja vingi vinajaa, lakini huwa vinajazwa na timu mbili zinapokuwa zinashindana. Simba Day tunajaza uwanja wenyewe tu mashabiki wa Simba, haukuwa na mtu mwingine yeyote pale. Kwa hiyo hata wao walitaka kuja kuwa historia ya watu ambao wanahudhuria hili tamasha. Lakini wachezaji wakubwa hapa Afrika wameshiriki, wamecheza ligi kubwa ya England, wameshiriki mashindano makubwa ya Afrika kina AFCON. Kwa hiyo kwa sisi kuwa nao kwenye sehemu ya tamasha letu ni pride na ni sifa kubwa.
Na kumalizia semaji, leo Wanasimba wamefurahi na kesho anaingia kazini. Muongozo uko vipi kesho?
Kwanza natamani na tunatamani kesho tuendelee tena na Simba Day, tuendelee kula raha. Hakuna raha duniani kama kuhudhuria Simba Day.
Yeye Mzalamu aliniambiaga siku moja, nakwambia dinga divalo ailavaga mwana, yani tumbo la mwanaume alitoi mtoto.
Maneno hayo, maneno hayo, maneno hayo. Mzalamo.
Mzalamo, leo hii tumeshuhudia burudani safi kabisa ya Simba Day, tamasha kubwa na likienda sawa sawia. Ile burudani ambayo tumepata kwenye dakika 90 zile, wewe imekugusa kwa namna gani?
Sie wana Simba wote tulitamani mpira usiishe, yani uongezwe zaidi dakika, ili mradi tuendelee kupata burudani, kwa sababu burudani tuliokuwa tunaipata ya aina yake. Alafu watu walitaka kuona anafanya nini yule mzungu. Yule mzungu ana vitu mguuni, watu wote wameona. Unamuona kwanza ana kasi ya ajabu, lakini anapokuwa na mpira mguuni anaweza kuweka mpira, anapotoa pasi tu wewe mwenyewe huku unasuzika na moyo wako. Kwa hiyo mpira umeisha, tunaona kama tumeonewa vile, yani tunatamani ungeendelea.
Bado mnatamani mpira ungeendelea. Kwa mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji gani ambao leo hii unaenda nyumbani ukiwa umeweka kichwani, Mzalamo?
Yes. Simba hii kubwa, usajili tuliofanya ni mzuri, lakini nikija kabisa nikimwangalia Victor Akpani, kitendo alichokifanya leo, kwa sababu amepokonya mpira mara 19 Victor Akpani. Ambayo tukiangalia juzi wenzetu walivyofungwa, deni tumewalipia. Nimemuona Bigirimana akicheza namba 6 hajapokonya mpira hata mara moja. Yaani sifa kubwa ya kiungo ni kupokonya mipira. Lakini leo Akpani kaingia kipindi cha pili kapokonya mpira mara 19 na pia alikuwa akipiga pasi huku anazifuatilia pasi zake zisipotee. Kwa hiyo ni jinsi gani alichokifanya vizuri. Lakini tumemwangalia Okra. Yule Okra tunasema kwamba simba wa vita, simba aliyolala. Unaweza ukampiga risasi alafu akalala. Lakini ukulala ile anapumzika, ukimsogelea anakulalua. Yule mtu sio mzuri. Lakini ukikaa ukimwangalia Okwa, Okwa alikuwa anapiga zile pasi fupi fupi, anaziomba, anazifuatilia. Yaani burudani ya aina yake. Ukiangalia Simba ilivyo, mpira waliokuwa wanacheza unatamani ule mpira uendelee, uendelee, uendelee. Zichezwe hata dakika 200. Kwa sababu ukiangalia tena ukija kwa Sakho, Sakho hana maelezo. Kila mtu anakwambia kwamba huyu kile kiatu alichopata ni haki yake. Ina maana kila unayomgusa ni hatari, kila unayomgusa ni hatari. Tunatoa wito tu hiyo siku hiyo, kama hawajamaliza kusajili wasajili, kwa sababu tunajua beki zao ni tenga pakacha, yani matundu yako wazi, muda wote tu wanaweza wakaumia nyingi. Kwa hiyo kwa Simba hii ilivyo, I say tarehe 13 wajipange.
Kwa maana hiyo
Mzalamu kasema nikupatile Odina mwombezi, kitakachomfika hakutakuwa na kumwombea.
ndio, kwa performance ya leo unaona mkituma salamu za kutosha kuelekea tarehe 13 kunako mchezo wa Ngao ya Jamii.
Ni kubwa kabisa. Wao walivyocheza si tumewaona. Wewe unadhania hii mijitu, na leo umeona kwamba mpira haukuwa mzuri sana, biriani haikupikwa ile biriani ya hali ya juu kabisa, kwa sababu jamaa walikuwa wanacheza sana lafu wanagonga sana na wanagonga huku wao wenyewe wanakwenda. Kama kimataifa hawa watu wakikutana na utopolo mapema anaondoka. Mimi nakwambia Mungu ajalie tu hawa watu wakuje kukutana na utopolo.
Mzalamo, mimi naomba tumalize hivi. Mtani unampa, mimi nataka umpe cha nyumbani kuelekea tarehe 13, unamwachaje mtani?
Mtani mimi nishakwambia.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe. Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Napo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, 3000. Sasclopo Cycle, msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali. Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusome panga ta.